بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Afu, Al-Ghafur, Al-Ghaffar, At-Tawwab. قال الله تعالى: ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. Haya majina manne aliyotaja hapa Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala. Mwanzo ataeleza aya ambazo zimetaja majina haya. Aya ya kwanza suratul Hajj, inna Allaha la'afuwun ghafur. وقال تعالى: فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. وقال تعالى: ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. وقال تعالى: يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. وقال تعالى: يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. وقال تعالى: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال تعالى: يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال تعالى: وأنا التواب الرحيم. Haya majina yote manne ukitizama katika hizi aya alizozitaja Sheikh hafidhahullah, yametajwa Al-Afu, Al-Ghafur, Al-Ghaffar, At-Tawwab. Yote haya ameyataja katika kitabu chake. Maana ya majina haya nini? La kwanza Al-Afu. Qala wal-afu huwa alladhi yamhu as-sayyi'at. Al-afu ni yule anayefuta madhambi. Wayatajawazu anil maasi, husamehe maasi wanaoyafanya waja wake. Wa huwa qaribun min al-ghafur. Na maana hili jina al-afu yakaribiana na jina la al-ghafur, yani maana yake takriban yakaribiana. Walakinahu ablaghu minhu, yani katika msamaha hili jina la al-afu ni zaidi kuliko al-ghafur. Kwa nini asema fa innal ghufrana yunbi'u 'anis sitri wal 'afwu yunbi'u 'anil mahwi? Kwa sababu ghufran yatujuza sisi kule kustiriwa ile dhambi. Bimaana mtu aweza kufanya dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala kwa maghfira yake akamstiri, akamsamehe na kumstiri. Na afu ni kuifuta kabisa ile dhambi katika kitabu chake, yule mja ikawa haiko kabisa. Walmahu ablaghu min as-sitr, na kule kufutwa ni zaidi kuliko kustiriwa.
Wa hadha halu al-iqtiran, na hii ni ikiwa haya majina mawili yatakuja pamoja. Wa inna Allaha la'afuun ghafur, kwa mfano ikija pamoja basi afu al-afu itakuwa maana yake ni zaidi kuliko al-ghafur, sababu al-afu ndani yake kuna msamaha na kufutwa kabisa ile dhambi, na al-ghafur itakuwa kuna msamaha lakini na kustiriwa. Bimaana siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakukumbusha kuna kosa fulani hilo lilifanya, mimi nimekusamehe na nimekustiri. Na kuna makosa yule mja atakuja kusema siku ya kiyama, kuna makosa mmefanya mimi siyaoni, sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile tauba aliyoifanya atafuta makosa yale kabisa. Qala amma halu infiradihima fa inna kulla wahidin minhuma yatanawalu ma'na al-akhar. Yani katika majina ambayo yakitajwa pamoja maana yake yatafautiana, na yakitajwa mbalimbali maana yake yawa ni moja. Wat-tawwab, na jina at-tawwab huwa alladhi yatubu ala man yasha'u min ibadihi bitawfiq lit-tauba, ni yule ambaye huwatubia anaowataka katika waja wake, bimaana huwasamehe na kukubali tauba yao wale anaowataka katika waja wake, anayewapa tawfiq na kuwaafikisha waja wake katika kutubia kwake. Kwa sababu pia tauba, mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawfiki ya Allah. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia hawezi kutubu. Na mfano wake ni hii aya sura At-Tauba, kama qala subhanahu thumma taba alayhim liyatubu. Angalia hii aya ilivyokuja, thumma taba alayhim liyatubu. Maana yake hapa ni kule akawaafikisha. Taba alayhim ni kule kuwaafikisha ili wafanye nini? Watubie. Inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Kwa rehema zake akamwafikisha yule mja kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili amsamee madhambi yake. Wabilqabuli laha, na kadhalika huikubali ile tauba anapotubia yule mja. Mwanzo humwafikisha akatubia yule mja, anapotubia Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali ile tauba, kama qala subhanahu wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Sasa hawa makhurafi katika barzanji kuna maneno humnasibishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya mahiya dhunubi, ewe mwenye kufuta madhambi. Akusudiwa nani hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakiambiwa kwambia hamjasoma lugha nyinyi mawahabi. Haya, nini hii? Hii ni majazi bwana. Sema majazi. Majazi chukulia Mtume sana kuwa ni sababu tu, lakini kwa dhahiri yake uona ni kufuru, lakini ndani yake hii almajaz wasema alaqli, yani yule anayetamka katika akili yake yakusudia kitu kingine, wewe uelewi, unafahamu. Hii hata Abu Jahal pia angesevu nayo. Ingelikuwa yajuzu kwa mtu kusema vitu vya ajabu ajabu kisha kubaliwa, mlango wa ridda ungefungwa. Kwa uelewa huu wao, mlango wa ridda ungefungwa. Kwa nini? Aweza kusema mtu ana Allah, mimi ndio Allah. Akiulizwa vipi kusudia nini wewe ndio Allah? Nakusudia ana makhluq min makhluqatillah, min kiumbe katika viumbe wa Allah. Kwa nini? Hii ni majazu na aqliyun. Katika akili yangu nikisema na Allah nakusudia hivi, hiyo nakusudia kaa nayo mwenyewe. Yule sahaba alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah wa shi'ta, madha qala Nabii sallam, aj'altani lillahi niddan, wewe umenifanya mimi ni mshirika na Allah. Yule sahaba akasema hii majazun aqliyun, Na kwani kikweli yule sahaba anamfanya Mtume sallam mshirika na Allah? Kikweli yani yule sahaba amfanya hivyo? La, hakukusudia hivyo. Bila shaka anasema ni kukutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kutaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa ile lafzi aliyotumia ambayo dhahiri yake ni kushirikisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza ili jambo, bali akamkemea na kumwambia aj'altani lillahi niddan. Wale masahaba wakasema ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat. Mtume sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar, qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israil ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kwa kwamba hii lafzi mliozungumza ni shirk, makosa. Sasa wewe wakwepa hapa, wakwepa wapi? Na hii dhahiri yake wazi mmemnasibishia Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa ambayo ni ya Allah jalla fi'ala. Msifungue mlango ambao mtashindwa kuufunga. Sababu mwisho mtu atazungumza maneno ya kufur, alafu atajitoa na majazu na aqliyun. Kwa hii waitumia wao kama ni fimbo yani ya wao kufanya shirki, kisha anayekuja majazu na aqliyun. Hakuna kitu kama hicho. Si ati majazu na aqli haipo, lakini si hivi, haitumiki hivi. Maana mmeona clip moja mmoja piga kelele, hamjui la wallahi majazi. Mimi na bahthi nzuri mmeandika kuhusu majazi aqli na maneno wanaovioni wazungumza nini kuhusu hii, lakini mtafungua milango mibaya nyinyi. Na ndio maana Al-Hallaj ambaye aliuawa kwa kufuru yake alikuwa aliposhikwa mfungwa asema al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu yuko chini ya nyayo zangu, yani Allah yuko chini ya nyayo zangu na mkanyaga mimi. Masufi wakasema kukusudia hivyo, ankusudia wale walikuwa waabudu pesa, sasa zile pesa ziko chini ya mguu yake, alikuwa na benki chini ya mguu. Hebu acheni mambo ya kijinga kama haya, haya mambo ya kijahili. Kwa hivyo mtu atakuwa yazungumza maneno ya kufuru bila kujali, zungumza na kufuru ajali. Hiyo mnaoizungumza ya mahi dhunub ni shirkun akbar mukhrij min alislam. Mkiitakidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye afutia watu madhambi, hiyo shirk kubwa. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi, ni yeye peke yake ndiye anayekubali tauba kwa waja wake akawafutia madhambi, wa ya'fu 'anis sayyi'at, na usamehe makosa. Kwa ya mahi adh-dhunub ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yaghfiru adh-dhunuba illa Allah, nani mwingine anayesamehe madhambi isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Waman yaghfiru adh-dhunuba illa Allah. Kwa haya maneno ya shirk, maneno ya kufru, waliyadhu billah. Wala msijikwepeshe kwa mambo kama hayo ambayo mjidanganya nayo. Sababu kama nilivyotaja hapo, atakuja mtu aabudu sanamu aseme sikukusudia lile sanamu, mimi nakusudia yule aliyeumba. Kwa nini sema majazu na aqliyun? Utatoka wapi? Utakimbia vipi hapo? Kwa mlango wa ridda uko vile vile. Ukizungumza maneno ya kufuru utahukumiwa kwa yale maneno uliyoyasema. Ama Firaun alisema ana rabbukumul a'la, angeulizwa kusema mimi nakusudia si mimi, mimi ni kiumbe wa yule aliyeumba. So hata Firaun pia aweza kujitoa hapo. Ndo maana unajua kuna maneno waweza kuyasema lakini hayakunyooka, hayakunyooka kabisa. Wallahu almusta'an. قال حفظه الله: والعفو والمغفرة من لوازم ذاته لا يكون إلا كذلك. نعفو msamaha na maghfira ni katika vile vinavyolazimiana na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, haviwi isipokuwa hivyo hivyo. Bimaana wala tazalu atharu dhalika ومتعلقاته تشمل الخليقة آناء الليل والنهار. Athari Za haya majina mawili, sifa zake na yale yanayofungamana na sifa za haya majina mawili, zile sifa na athari yake imeenea kwa waja wake usiku na mchana. Fa'afuhu wa maghfiratuhu wasi'at almakhluqati wadh-dhunuba waljaraima, msamaha wake Allah na maghfira yake yameenea viumbe vyake na madhambi yote na makosa yote. Fahuwa subhanahu lam yazal wala yazalu bil'afwi wat-tajawuzi ma'rufan وبالصفح والغفران موصوفا. نصفة كما يوتي الصفات katika sifat ذاتية لا تنفك عن الله، ni sifa za dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hajaacha kusifika na sifa hizi na aendelea kusifika na sifa hizi Allah subhanahu wa ta'ala, na ajulikana katika kusamehe madhambi ya waja wake, ni katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala inna Allah kana afuwan ghafura. Kana bimaana ili jambo laendelea kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lilikuwepo na laendelea kuwepo kwa Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa maghfira. وقال تعالى وكان الله عفوا غفورا. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. والتقصير الواقع من الخلق يقتضي العقوبات المتنوعة. إلى تقصير ambayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanayo, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala atawapatiliza waja wake kwa makosa wanaoyafanya, basi bila shaka yabeba yale maasi yao na makosa yao kuletewa adhabu za kila aina, yani wastahiki waadhibiwe kila adhabu. Walakin afwa Allah wa maghfiratahu tadfa'u hadhihi almujibat wal'uqubat, lakini kwa msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala na maghfira yake huzuia asiwaadhibu, pamoja na kuwa kila ambacho chawajibisha wao kuadhibiwa kipo, Allah subhanahu wa ta'ala akawacha. Tizama hii aya sura Fatir, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, na laiti kuwa Allah subhanahu wa ta'ala angewachukulia na kuwapatiliza watu kwa walioyachuma. Ili uelewe, kwa mfano ingelikuwa mtu akifanya dhambi pale pale aadhibiwa, akiifanya tu ile dhambi pale pale aadhibiwa, kungelikuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala sema ma taraka ala dhahriha min dabba, basi asingemuacha juu ya ardhi hata mnyama mmoja, angewaangamiza wote. Lau kama kila kiumbe kikifanya makosa chaadhibiwa kulingana na kosa lake pale pale, basi pasingebakia kitu. Allah angewaangamiza watu wote na wanyama pia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini yeye anawachukulia, anawaachilia mpaka ufike muda maalum aliyowekea. Fa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana biibadihi basira, basi ukifika muda wao hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaona waja wake vizuri kabisa, barabara, awaona vizuri kabisa pale wataadhibiwa. Na ndio leo mtu aweza kujiuliza, subhanallah, waweza kumuona mtu asi muovu, si ajabu amtusi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hampatilizi. Haimaanishi kuwa ameachiliwa basi aendelee hivyo, la, huko wakati wake ukifika huo wakati Allah subhanahu wa ta'ala atampatiliza kwa wakati wake. Inna Allah la yumli lidhalimi, Allah humpa muda yule dhalim, hata idha akhadhahu lam yuflitu, siku akimpatiliza haponyoki bwana. Sasa kuna baadhi ya watu, kwa mfano mtu andhulumiwa, Na yule dhalim akamwapiza, basi ona mbona haadhibiwi huyu? Si unavyotaka wewe. Kuna watu wengine ataka yeye anavyotaka yeye ndio ifanyike. Wallahu musta'an. Na kuna kisa Sheikh Abdullah Al-Farsi akieleza, msikia kwenye audio moja, bwana mmoja alidhulumiwa. Alipodhulumiwa alikuwa yafasiri hii aya, wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair wa kana al-insanu ajula. Utamwona mwanadamu ajiapiza akifanya jambo fulani, alikuwa na nini mimi, ajilani haswana kujiapiza, ambapo wakati ule alikuwa jiombee kheri ili Allah ampe kheri, lakini binadamu ana haraka katika kujiombea shari. Na lau kama Allah angelikuwa mtu akijiombea tu shari wamfanyie hivyo hivyo hapo hapo, wangeangamia wengi. Kiufupi hiki kisa aeleza sema bwana mmoja alidhulumiwa, akamfuata sahibi yake Sheikh Abdullah ambaye alikuwa dhahiri yake watu wamuona ni mcha Mungu na nini. Sasa yule bwana akamfuata akamwambia, bwana nina shilingi 20 wakati ule. Sema shilingi 20 leo watoto watacheka, lakini wakati ule ni pesa. Asema kuna mtu anidhulumu shamba langu kule Zanzibar. Sasa mimi nataka wewe umwapize kwa niaba yake, yani so, aona yule dua yake itakubaliwa zaidi kuliko yeye ndo madhulum, lakini nataka avunjike miguu, avunjike mkono, shingo yake ipinde sijui vipi, alafu awe hivi. Sasa iwataja zile adhabu ambazo zitaka, 1 2 3. Asema yule bwana msikiliza, kisha alipomaliza akamwambia achukua shilingi 20 yako hii. Astaghfirullah. Asema jamaa mwambia wewe unataka nifanye, Allah ni kama rafiki yangu yani, namwambia wewe fanye hivi hivi unavyotaka wewe, haiwezekani hiyo. Mfanyie rafiki yako wewe, binadamu kiumbe kama wewe. Lakini haiwezekani kuwa ati mtu amefanya kitu kama hicho wataka apatilizwe unavyotaka wewe. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe atampatiliza kwa wakati aliyoweka yeye. Ndio hapa lau kama wewe mwenyewe kwa mfano ungelikuwa ukifanya dhambi wabebwa na malaika watolewa nje ya nyumba, wangapi wangeibika? Ukitukana tu ndani ya nyumba hapo, unamtukana mtoto ama mkeo ama nini, wasikia ya huyo yuwabebwa, jamaa jirani wasikia hey, yuwabebwa, yuwatoka hey. Nini, anamtukana mke wake yule bwana, yuwatolewa hivi. Wafikiri watu wangeishi vipi kikweli? Yani kosa ukilifanya tu pale pale wapatilizwa. Nyi msingebakishwa hapa katika ulimwengu kwa sababu mafanya makosa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake awapa muhula, huenda wakafanya nini? Wakatubia na kurudi kwa Allah. Hakutubia ukifika wakati wake Allah subhanahu wa ta'ala atampatiliza. Qala wa hadha min kamali afwi, nauni katika ukamilifu wa msamaha wake. Falaula kamalu afwihi wa hilmihi ma taraka ala dhahri al-ardi min dabba. Lau kama si ukamilifu wa msamaha wake na upole wake Allah subhanahu wa ta'ala, asingewacha katika mgongo wa hii ardhi kiumbe, hata mnyama asingebakia, hata chungu pia angeangamizwa. Maana kipita mtu akimuuma tu yule mtu sinkosa hilo, waadhibiwe. Maana kama yule mtume katika mitume wa Allah alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumwa na chungu akaharibu nyumba ya chungu wote ambao walikuwa pale. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea wahi, aliyekukosea ni mmoja, waangamiza wote hao. Lau kama Allah angelikuwa yapatiliza watu namna hii, binadamu sisi tuna kasoro. Binadamu waweza kumkosea mara moja ndio asikusamehe tena maisha yake, ndio ikawa hivyo basi, sababu ni mpungufu. Lakini ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa afanya lile kosa, Allah subhanahu wa ta'ala ampa muda. Ukamilifu wa hilm, upole wa Allah subhanahu wa ta'ala na maghfira yake.
ومثلها قوله تعالى، na mfano wake ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nahl, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, na lau kama Allah angewachukulia na kuwapatiliza watu kwa mujibu wa dhulma zao, kulingana na dhulma wanazozifanya, ma taraka alaiha min dabba, basi Allah subhanahu wa ta'ala asingelimwacha hapa hata mnyama mmoja. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawaakhirisha mpaka muda uliowekwa, muda maalum. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون, na unapofika muda wao hawatachelewa hata saa moja, hata sekunde moja wachelewi, wala haitatangulia. Ule ule muda wao aliowekea Allah subhanahu wa ta'ala atawapatiliza. ومن هذا الباب ما ورد في الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس أحد أو ليس شيء، hakuna chochote au hakuna yoyote, أصبر على أذى سمعه من الله, aliye na subra yaudhia anaousikia kama Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni sabur subhanahu wa ta'ala. Innahum la yad'una lahu waladan, hawa wanadamu wako wanaodai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, na haya matusi kumnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala mtoto. Wa innahu la yu'afihim wa yarzuquhum, Allah subhanahu wa ta'ala yuwapa afya hivyo hivyo na yuwapa riziki, afya na riziki awapa. Hebu angalia leo kuna watu vile wanajeuri, wallahi watu wanajeuri sana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mmoja mulhid anavyozungumza Uislamu, aambiwa wewe katika dini zote hizi uzione, kwa nini hao mulhidin wakusudia Uislamu tu? Ama hamjachunguza hili jambo? Kwa nini wao hawazungumzi kwa mfano Uyahudi? Si wao wapinga dini? Wapinge kwa mfano Uyahudi ama Unasara, utaona siku zote wao wapinga nini? Uislamu. Sasa waulize, kwa nini nyinyi katika dini zote hizi mwatiwa wasiwasi sana na Uislamu? Hizi dini zingine mzioni hizi? Alafu sikize jawabu la kijeuri hapo. Kuna mmoja azungumza sema nyinyi mna tabu. Alikuwa Muislamu, alivyozaliwa alikuwa katika Uislamu. Nyi Waislamu mna tabu. Hiki kijitabu chenu hiki mnachokisoma mtaka watu wote wakifuate nyinyi, yani Quran. Haidharau ile Quran, haizungumza kwa maneno ya madharau kabisa. Subhanallah, ukimtizama ni mtu Allah subhanahu wa ta'ala anampa afya yake, na akitoka hapo enda kuna maji baridi, enda kula na atukana kweli kweli kitabu cha Allah, bali autukana Uislamu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kufikia kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye ni mulhid, haamini, yani anavyojidanganya kuwa kuna muumba. Lakini angalia vipi, subhanallah, watu kama wamuona yuaishi, lakini si iko siku yake. Kuna mwanamke mmoja wa Kimisri alikuwa akitukana sana Uislamu, feminist mmoja aitwa Nawal As-Saadawi, sijui kitu kama hicho jina hilo. Yule mama ukimuona sura zake tu, wallahi sisi hatujaona shetani, lakini nafikiri huyu ana sura za shetani. Sura zake tukimwona vile yuko, yani subhanallah, rabbak shawwa wajha. Ukimwona kicheka meno yake vile yatoa nini, yazungumza, sura yake vile iko, atukana huyo Uislamu mchezo mbali, mpaka akaandika kitabu. Kisha katika kumtusi Mola wake akaweka picha ya mtu mzee yuenda zake, alafu kijana yuingia ati astaghfirullah astaghfirullah, naqilul kufr la yakfur, eti Allah ushazeeka, mwache shetani atawale ulimwengu. Hivi wasema umama ashakufa na ankufa hivi. Mwaka jana sio mwaka juzi kafa. Wakatokea wakutokea katika Uislamu, rahimahullah, amtakia nini Allah yeye huyu tangu na hapo hata umombe maghfira na rahma.
Ye mwenyewe hamtaki, hamtambui Mola wake aliyemuumba. Kisha wajua kila mtu, wallahi kuna watu wana fikra za ajabu sana. Tena hasa wewe ukishakuwa katika hii Hizbul Ikhwan Muslimin na nini, kujipendekeza pendekeza kwa watu, uandike kuwa mtu ambaye azungumza maneno machafu kama haya, azungumza maneno kama haya. Ashahid ni kuwa aliishi miaka mingi mpaka akapita miaka 90. Aliishi umri mrefu. Lakini si sasa shakutana na Mola wake. Huko atakwenda kuona yale maneno aliyozungumza faida yake ilikuwa nini. Usiwe na haraka. Kwani maisha haya marefu kiasi gani? Wampita wangapi? Si Firaun alipita bwana. Akasema ana rabbukumul a'la. Yuko wapi leo? Leo azungumzwa kwenye tarehe ya watu waovu kabisa, Firaun. Na wengine pia watakwenda hivyo hivyo. Wazungumza maneno ya muudhi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awapa muda tu. Wa'afuhu ta'ala naw'ani, na msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala uko kwa namna mbili. An-naw' al-awwal afuhu al-'am 'an jami'i al-mujrimina min al-kuffari wa ghayrihim, ni msamaha wake ulioenea kwa wakosefu wote hata kufaru. Kivipi? Asema bidaf'i al-uqubati al-mun'aqidati asbabuha, kuna sababu za adhabu tayari zipo, na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaizuia ile adhabu asiwaadhibu. Bidaf'i al-uqubat al-mun'aqidati asbabuha wal-muqtadiyati liqat'i an-ni'am 'anhum, zile sababu za kukatiwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala zipo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akazuia hilo jambo. Fahum yu'dhunahu, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Fahum yu'dhunahu bis-sabbi wash-shirki wa ghayriha min asnaf al-mukhalafat, wa wamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa matusi na shirki wanaoifanya na aina mbalimbali za mikhalafa. Wa huwa yuafihim wa yarzuquhum wa yudirru alayhim an-ni'ama adh-dhahirata wal-batina. Na Allah subhanahu wa ta'ala aendelea kuwapa afya, awapa riziki, awateremshia neema zake mbalimbali za dhahir. Angalia ninyi kwa mfano, leo kuna nchi zimesimama kama nchi kwa ajili ya kuhami maovu mengi sana katika mujtama, maovu mengi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awafungulia katika dunia. Mkaona nchi zao katika upande wa dunia zimeendelea, mabarabara, sijui matibabu, masomo ya kidunia, riziki Allah yuwapa. Sema hapa wayabsutu lahum ad-dunya, Allah wakunjulia katika dunia pamoja na yote wanayofanya. Wayu'tihim min na'imiha wa manafi'iha wayumhiluhum wala yuhmiluhum bi'afwihi wa hilmihi subhanahu, na awapa katika neema za kidunia na manfaa ya kidunia, huwapa muhula, lakini si maana yake amezembea kuhusu wao, lakini huwapa muhula kwa msamaha wake na upole wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu wajeuri bwana. Chukulia mfano wewe nchi kama nchi ya Kijerumani, nchi ya Ujerumani, na nchi kama ile walikuwa wakimtusi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Denmark, sio inaitwa Denmark. Angalia hao watu katika uovu waliofikia, ama Ufaransa na uovu waliofikia. Chukulia mfano Ujerumani leo wameshika bendera ya kunusuru ukhanifi. Nafikiri kwao kuna makhanifi wengi, wakawa waunusuru kama ambaye ni jambo bora, yani ikitokea. Kumbe hata katika wao pia wako ambao ili jambo hawalikubali, hata hao kufaru. Si kufaru wote kubali ili jambo, hata katika wao kuna watu wana nchi yao wenyewe pale walipo, kuna watu ili jambo hawakubaliani nalo. Wewe ushaona vipofu watetewa kama hivi, ama viwete, watu ambao wana mitihani kama hii, ushaona wakitetewa namna hii? Wakawa watetewa, we sisi tuko hapa kutetea haki za nani? Za vipofu mfano, tutetea haki za viwete.
Twatetea haki za watu wa ajabu waitwa makhanifi. Twatetea kwa kila nguvu walionayo, na mimi sishangae wakija mwisho kutumia silaha haswa kuwa tutaua kwa sababu ya hivi. Kwani hili kosa si kuna umma wameangamizwa huko nyuma, sisi tusoma faja'alna 'aliyaha safilaha. Kuna umma ambao ardhi ilipenduzwa haswa, kwa imesimama sababu ya iqaba, ma haijasimama, imesimama tena sana, iko wazi sababu ya iqab. Sasa usiseme kuwa mbona Allah subhanahu wa ta'ala hawaadhibu hawa. Si kwa vile unavyotaka wewe ukasema sasa ifanyike hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala huwapa muhula wakosefu kwa hii afu am, akawapa riziki, akawapa hiki, akawapa kile, akajiona yule mtu basi pale alipofika ashafika, kisha ndo wapatilizwe. Na nyinyi mtakuja kukumbuka hizi nchi mnazoziona zasimamia hii munkar namna hii, mtakuja kuona namna zitakavyoporomoka. Ajabu, zitakuja kuporomoka, nyinyi mshangae. Na subhanallah, wewe angalia sasa hivi ile bas bainahum, wao kwa wao. Kumbe ilikuwa yafaa sana kuomba Allahumma ahlika adh-dhalimina bidh-dhalimin, madhalimu waangamizane wao kwa wao. Kuna watu walikuwa wakifanya istihza, Waislamu wakiomba dua kama hizo, sema wapiga kwa dua tu sisi. Hatuna uwezo isipokuwa ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru katika hili jambo, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha hivyo katika suratul Baqara mpaka mwisho, fansurna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kubwa katika viumbe vyake. Tizama leo ile hali ilivyo, na kutoka zianze hizi balaa baina yao, alhamdulillah nchi za Kiislamu zimekaa na amani, hakuna fujo wala nini, watu waenda umra waenda haji, hakuna balaa, hakuna nini. Siku ile watu wakitulia ile, mtaona nyinyi mitihani itakayotokea. Alhamdulillah, Allah amewashughulisha wao kwa huko, kila siku ametupia huyu hivi, huyu amsingizia mfanyie hivi, huko huko hoko, wasema wenyewe jamaa zao hoko hoko, fanya nini yenu huko. Watu wafanya ibada kwa makini, alhamdulillah. Kwa hiyo hawa wanaofanya maasi katika kufar na wengineo, kile kinachopelekea kuwa wao wako katika hali hii, yani bimaana waishi waendelea kupata neema, ni hii an-naw'u al-awwal afuhu al-'am, ule msamaha ulioenea kila kiumbe. Wan-naw'u ath-thani afuhu al-khas, huu ni msamaha wake khas, wa maghfiratuhu al-khassatu lit-taibin wal-mustaghfirin wad-da'in wal-'abidin والمصابين بالمصائب المحتسبين. Huu ni msamaha wake na maghfira yake hasa kwa wenye kutubia na kuleta istighfar na kumuomba Allah na kumwabudu. Kuna ibada fulani Allah amekuwekea, ukimwabudu nazo Allah ni sababu ya kufanya nini? Ya kufutiwa madhambi, kama tasbihat baada ya sala, kama sala yenyewe unaoiswali ya faradhi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuitekeleza hii ibada ya sala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano ni kama mtu anayeoga kwenye mto mara tano, namna Allah anavyomsamehe na kumfutia madhambi. Na ibada nyingi Allah ameziweka subhanahu wa ta'ala tumwabudu nazo ni sababu ya kufutiwa madhambi, afutiwa madhambi. Wa in kanat zabadul bahr mathalan, wasikie Allah amfutia yale madhambi. Na ukitamka dhikri fulani, yani kutibat lahu hasana wa muhiyat anhu sayyi'a, kama kutembea kuja msikitini na mengineo katika mambo mingi ambayo Allah ametuwekea tumwabudu nayo ni sababu ya kufuta dhambi. Na wale wanaopatwa na masaibu na mitihani wakafanya subra na kutarajia malipo kwa Allah, pia hawa Allah wafutia madhambi yao. Fakullu man taba ilayhi tawbatan nasuhan وهي الخالصة لوجه الله العامة الشاملة التي لا يصحبها تردد ولا إصرار Yoyote mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauba nasuha. Tauba nasuha ni ipi? Asema ile ambayo mtu aifanya kwa ikhlas, kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba iliyoenea madhambi yake aliyoyafanya, akatubia yale madhambi yake, wala hakuna ndani yake kutaraddad, natubia lakini sijui natubia ama, na israr, na kuendelea na yale madhambi, huku yasema natubia, huku yuendelea na madhambi. Ikiwa litasafishika ile tauba yako itasafishika na makosa kama haya, fa inna Allah yaghfiru lahu min ayi dhanbin kan. Ukitubia tauba ya kikweli, Allah atakusamehe madhambi yoyote ulionayo, min kufrin wa fusuqin wa isyanin, iwe ni kufr, iwe ni fisq, madhambi makubwa, iwe ni maasiya ambayo ni madhambi madogo. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Na nasema al-kufr hapa nini? Ni kufri yajulikana. Wal-fusuq ni kabair adh-dhunub, wal-isyan ni saghair adh-dhunub. Zote hizi ukitubia kwa Allah, Allah kusamehe. وكلها داخلة في قول تعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Waambie waja wangu, enyi waja wangu ambao mmetupa mipaka, mmefanya israf katika maasi, katika kujidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema za Allah, msikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah yuwasamehe madhambi yote, hata shirk na kufur. Maadamu uko hai ukatubia kwa Allah, Allah akusamehe. Hasamehe shirk na kufur unapokufia nayo, lakini maadamu uko ulimwenguni, uko hai, uko katika nyumba ya amal hapa, basi dhambi yoyote ukitubia Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe, bila shaka kwa masharti yale ya tauba. Ikiwa lile dhambi umegusa haki ya mtu, lazima urejeshe haki ya watu. Innahu huwal ghafurur rahim. قال وقد تواترت النصوص من الكتاب والسنة في قبول الله التوبة من عباده من أي ذنب كان. Zimekuja nusus mutawatira katika Quran na Sunna katika kukubali Allah tauba ya waja wake kutokana na dhambi yoyote ile. وكذلك الاستغفار المجرد يحصل به من مغفرة الذنوب والسيئات بحسب. كذلك mtu kuleta istighfar, astaghfirullah astaghfirullah, hupatikana ndani yake katika mtu kusamehewa madhambi kulingana na ile istighfar anayoileta. وفي الحديث القدسي قال الله تعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ما كان فيك ولا أبالي. Ewe mwanadamu, maadamu waniomba na kunitarajia mimi, basi nitakusamehe yale madhambi uliyofanya wala sijali, nitakusamehe. Ya ibn Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa, lau kama madhambi yako yatafika kilele cha mbingu mingi, thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali, kisha ukaniomba mimi maghfira, nitakusamehe yote wala sijali. Ya ibn Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Ewe mwanadamu, lau kama utanijilia mimi na mfano wa hii ardhi yote hii umejaza madhambi mingi tu, lakini ukakutana na mimi hunishirikishi na chochote, nitakuletea mfano wake maghfira, nikusamehe. Tauhid bwana, sallallahu yumitana ala tauhid. Hakuna neema kama Allah kufishi wewe katika tauhid. Na ndio maana mitume wa Allah wakawa wahusia watoto wao, inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ukifa katika tauhid, wewe basi alhamdulillah ushafaulu. Sasa waweza kusikia mtu asikia ukifa katika tauhid, wala hiyo tauhid haijui wala atakujua wala habari nayo. Wewe sikia maneno mazuri kama haya bwana, maneno matamu kama haya, maghfira ya dhambi utafanyiwa, utapewa na Allah maghfira makubwa kwa sababu ya tauhid. Basi nitakesha haswa Katika darasa za tauhidi yasomeshwa wapi? Wacha nikasome nijue tauhidi ni kitu gani.
Ili mimi niwe mbali kabisa na shirki. Na usijidanganye ikiwa huijui tauhid, huijui shirki, usijisifu hapa kweli katika tauhid. Sababu kuna mambo pengine wayafanya wewe ambayo ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wala hujui. Kwani mangapi bwana watu wayafanya wala hawajui kama ni makosa, kwa sababu ya kutosoma kwa hili ni kosa, haifai mtu kulifanya. Kwani hao waomba wa maiti hao wengi tusiovaa kanzu na kofia tu, wakaona kule kuomba maiti ni jambo la kawaida, na hii hadithi akisoma aona yeye yakusudiwa, sio fahamu. Kifa katika tauhidi bwana, tauhidi waomba maiti wewe. Kwa nini? Kwa sababu hakuisoma hiyo tauhidi, hakuisoma shirki nini, afanya lile jambo hajui yeye kama yuko katika dhambi, katika ile dhambi ambayo Allah haisamehe. Sasa na ubaya zaidi uwe mshindani sasa, waambiwa ya mahi ya dhunubi, mmakosa kusema hivi, nyinyi hamuelewi. Endelea na ushindani wako, endelea, lakini ujue kile unachokisema na kukitetea ni shirkun akbar. Wewe watetea shirki kubwa, waliyadhu billah. Wala usione Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumfanyia hadaa, huwezi kumfanyia hadaa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo majaza akli, tuseme ni majaza akli, mfano hao hawamu wajua, wakati wao wakisema ya mahi ya dhunub wajua hicho kitu, mfano hata habari hawana. Yani wewe unazungumza, kuna mmoja azungumza, nyinyi mawahabi hamjui, hao waliokaa na wao au chini yako waelewa maana mahi ya dhunub, pengine hata maana yake hawaelewi, na hawaelewi hiyo majaza akli inazungumza, wala ile chochote hawaelewi, awam. Alafu atakusema akisema ya mahi ya dhunub, wakati ule akili yake azungumze hiyo majazi haijui, hajasoma pengine hata madrasa. Mwalazimisha kitu urongo kabisa bwana. Kisha mkiambiwa na jeuri na kujiona na nini, endelea. Lakini sisi tumesema hatutaki hayo. Kwa nini? Kwa sababu twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika hawa. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a. Kwa harufu tu ya shirki ukiipata mali, ondoka hapo mali, usikae. Yawezekana kwa lile jambo si shirki mfano, lakini huna uhakika nalo, achana nalo. Achana nalo mpaka ujue. Asiwezi kufanya mpaka nijue yafaa. Kwani wangapi? Wangapi katika ndugu zetu wafanya mambo ya ajabu ajabu? Akitaka kujenga nyumba pale ashaleta mbuzi pale amemchinja. Kisha sema nimemchinja huyu lillah. Asema lillah, lakini afanye vituko kama vile. Sasa ile ni njia ya kukupeleka wewe kwenye shirk, wal billah. Maulama wakaihukumu nini? Wakaihukumu kuwa ni shirkun asghar. Ikiwa sema lillah, ni kama mfano wa yule mtu ambaye asema kuwa mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kaburi la mtu mwema, simuombi yule maiti, namuomba Allah, lakini aona ile sehemu na nini ina baraka, wakaihukumia nini? Ni shirkun asghar. Kwani wangapi wafanya mabalaa kama haya? Wengi tu. Chunga bwana. Wakadhalika min afwi subhanahu anna alhasanat wal a'mal as-salihata tukaffiru as-sayyi'at wal khataaya. Katika msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa mema na amali njema ni sababu ya kufuta makosa na madhambi. Qala ta'ala innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Yale mema yale huondoa yale maovu. Na ndio maana tukaambiwa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Ukifanya dhambi kwa kuwa binadamu umeteleza, kimbilia katika kufanya mema, itakuwa ni sababu ya kufuta ile kosa ulilofanya. Na nyote mafahamu hadithi sahihi ya yule sahaba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimefanya dhambi mimi, dhambi kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, asallaita ma'ana, wewe umeswali na sisi? Umeswali na sisi hapo iswali? Sema naam ya Rasulullah, salli. Qala qad ghafara Allah lak, Allah subhanahu wa ta'ala shakusamehe. Sheikh Al-Albani rahimahullah alipohitajia hadithi alilia sana rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a.
Hakuna clip iliyozungumzia hadithi. Tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe waja wake. Na hii haijamaanisha kuwa sasa watu wakae wafanye madhambi sasa. Kwa kuwa ni hivyo basi wacha tufanye maasi sasa. La, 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 haimaanishi hivyo. Lakini utapata faida kuwa ukifanya kosa fanya nini? Utubie. Huyu sahaba kuja mpaka kwa Mtume sana kumwambia vile, maana yake nini? Ajutia kwa yale makosa aliyofanya. Nadim. Ajuta kwa nini amefanya ile kosa. Ya Rasulullah, mimi nimefanya kosa, asabtu haddan, bali katika hadithi asabtu haddan. Tizama, ikiwa mtu ni mkweli katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yumsamehe. Kwa fikiria kitu cha kusamehe, vile unavyomfikiria Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe, bado wewe una taksir katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasamehe sana. Angalia katika suratul Buruj alivyoeleza wale waovu waliowaadhibu waja wake Allah subhanahu wa ta'ala na vipenzi vyake, baada ya kuwa washawaadhibu. Allah sema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, kisha sema nini? Thumma lam yatubu, bado awaelekeza katika nini? Tauba. Bimaana lau tabu la taba Allahu alayhim, baada ya kuwa wamefanya nini? Wamewaua na kuwamaliza vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, almu'minina walmu'minat. Tena katika hali mbaya, kuchimba mashimo, ashabul ukhdud kama wanavyotaja mfasirini, waliochimbia mashimo wale waumini, kisha wakawashana moto wakawatupa ndani ya moto, dhulman wa udwana. Na pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala bado asema nini? Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu. Bimaana lau kama ungetubia mimi pia hilo ningewasamehe subhanahu wa ta'ala. Nasema umsamaha wa Allah ni juu ya vile unavyofikiria. Kwa usikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala kabisa, wala usimkatishe mtu yoyote tamaa na rehema za Allah. Na pia tusema tukisema hivi basi haimaanishi ndio ufanye madhambi. Tusema kuwa kama una madhambi umeyafanya, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna aliyesalimika na madhambi. Sote ni wakosi, kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mkosi. Bali mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam lau kama wanadamu hawafanyi dhambi, basi Allah angewaondoa akaleta waja wengine wafanye dhambi watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe. Si ndio sifa ya Al-Ghafur itabakia pale, iko pale sifa Al-Ghafur, Al-Afu subhanahu wa ta'ala. Muda umekwenda sana na kumebaki sehemu hapa sijamaliza. Hii insha Allah taala tutaimalizia katika kikao kitakachokuja insha Allah. Naona nisimamie hapa. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.